Sifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya mwezi huu wa 10 ambapo kanisa linamwadhimisha Mama Bikira Maria. Lakini pia ni mwezi ambao huitwa wa kimisionari, tukitambua wazi kwamba Mwenyezi Mungu aliamua ukombozi ufanyike kwa njia ya mwanaye, yaani nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo, ambaye anakuja duniani katika historia ya wanadamu. Na ili aingie katika historia ya wanadamu, Mungu alifanyika mwili, na aliyetumika kumfanya Mungu aingie katika historia ya wanadamu ni Bikira Maria. Kwa hivyo umisionari unaanzia kwa Mungu mwenyewe ambaye anamtuma mwanaye Kristo aje duniani kupitia Bikira Maria. Kwa hiyo alizaliwa na Bikira Maria. Hivi kanisa linapomuenzi Mama Maria katika mwezi wa 10 linatukumbusha juu ya asili ya utume wa kanisa, yaani ni wa kimisionari. Kwa hivi huwezi kufanya tafakari ya utume wa kanisa wa kimisionari bila kutambua nafasi ya Bikira Maria katika historia ya ukombozi. Na hilo ndilo ambalo hata kanisa la awali liliamini na liliweka swala la Bikira Maria katika kanuni ya imani. Kwa hiyo tusome sehemu ya neno la Mungu inayoonyesha kanisa la awali lilikiri katika imani yake kwamba Bikira Maria ana nafasi kubwa katika utume wa kimisionari katika historia ya ukombozi. Tunasoma kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 aya 4 hadi ya 7. Tunasoma hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo tangu awali kanisa limemwenzi Mama Bikira Maria kwa kumpa nafasi ya pekee katika sala, maombi na ibada mbalimbali. Waraka huu wa Mtume Paulo tuliosoma kwa Wagalatia ni uthibitisho kuwa Wakristo wa kwanza walimtambua Mama Bikira Maria na kumpa nafasi ya pekee katika historia ya ukombozi kama Mungu mwenyewe alivyofanya. Waraka huo kwa hiyo ni kati ya nyaraka za kwanza kabisa za kanisa la awali. Ni waraka ulioandikwa zamani zaidi kuliko hata Injili za Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yaani waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ulikuwepo tayari kabla Injili hizo hazijaandikwa. Waraka huo ni uthibitisho kuwa Wakristo tangu awali wanaiungama imani yao kwa Yesu, kwamba Yesu ni mkombozi aliyetumwa na Mungu kuja duniani kwa njia ya Mama Maria ili kuwakomboa watu wote na kuwafanya kuwa wana na warithi kwa Mungu. Tukumbuke kwamba kanuni ya imani ilitengenezwa na mitume siku ile Yesu alipouliza maswali mawili. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 16. Aliwauliza, je, watu husema mimi ni nani? Na mitume walitoa majibu yale ambayo watu wanaongea kuhusu Yesu, kwamba wengine wanasema wewe ni nabii Elia, wengine ni Yohane Mbatizaji, wengine ni mmoja wapo wa manabii. Hayo ni majibu ya watu ambao hawakukaa na Yesu, waliokuwa wakimuona Yesu, wakimsikia anafundisha, anafanya miujiza, walielewa kwamba ni mmoja wapo katika manabii, au ni nabii Elia au ni Yohane Mbatizaji aliyefufuka. Na majibu yao hayo si kwamba yamekosewa sana, kwa namna moja au nyingine yalikuwa majibu sahihi, kwa sababu hawakutaja watu ambao hawahusiki na historia ya ukombozi. Elia anahusika kabisa na historia ya ukombozi. Yohane Mbatizaji anahusika kabisa, na kwamba nabii yoyote alihusika na historia ya ukombozi. Kwa hivyo majibu yao hayakuwa ni kosa, yalikuwa ni sahihi.
Lakini mitume ambao walikaa na Yesu kwa muda mrefu na waliacha shughuli zao ili wamfuate Yesu, waliitwa wito maalum ili wawe msingi wa kanisa. Hao walitoa jibu sahihi zaidi kuliko watu wengine. Kwa hivyo Petro kwa niaba yao akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo jibu hilo la Petro ndio jibu sahihi zaidi, na hapo ndio Yesu alitambua kwamba sasa watu aliowaita awatayarishe ili waendeleze utume wake aliotumwa duniani, wamemwelewa na wamemkiri, wamemwamini. Kwa hivi mwanzo wa kanuni ya imani ni huo, mwanzo wa imani yetu ni huo, ni hilo tamko la mitume katika kinywa cha Mtume Petro. Kwa hivi ndio maana sasa tunaporudi kwamba huyu Yesu wa Nazareti ambaye mitume wamemkiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu aliyekuja katika historia ya wanadamu. Na mwanadamu historia yake inajionyesha katika kwamba yeye ni wa taifa gani, ni wa kabila gani, ni wa ukoo gani na ni wa familia gani. Hayo ndio mambo, vielelezo vinavyomtambulisha mtu kwamba yumo ndani ya historia. Kwa hivyo Yesu ambaye alikuja duniani ni mwana wa Mungu, ameingia katika historia hiyo kama mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Yuda, ukoo wa Daudi na familia ya Yosefu na Maria. Na ndio hapo tunapomuona sasa Maria ana nafasi kubwa, na hawa kanisa la awali walimkiri katika kanuni yao ya imani. Wanasema kwamba wakati mwafaka ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hivyo unaona kwamba Mtume Paulo hakutaja jina Maria, lakini amesema alizaliwa na mwanamke, yaani Maria. Na kanisa sasa limemuenzi huyu mama kwa kuangalia Mungu mwenyewe amemuonaje. Alimchagua kati ya mabinti wengi waliokuwepo, akamtuma malaika Gabrieli aende kumpasha habari kwamba wewe umejaa neema na Bwana yuko pamoja nawe. Na ndio hapo historia ya ukombozi ule umwilisho unaanza, kwa sababu Bikira Maria alikubali lengo la Mungu la kufanya umisionari hapa duniani kwa watu wake. Kwa hivyo Bikira Maria tayari alipewa heshima kubwa na Mungu. Kwa nini kanisa lisimpe heshima hiyo, limtambue kwamba anahusika kabisa katika historia ya ukombozi? Mungu mwenyewe alifanya hivyo, kanisa la awali na kanisa la siku zote. Ndio maana Bikira Maria ana nafasi kubwa katika sala zetu, katika ibada zetu, katika maadhimisho yetu. Kwa hivyo kinachomfanya Bikira Maria apewe heshima kubwa na nafasi hiyo kubwa ni historia hiyo ya ukombozi iliyoanzia kwa Mungu mwenyewe aliyeamua kuja duniani kwa kupitia huyu mama, na yeye kwa unyenyekevu mkubwa na utayari wake akakubali kumpokea Mungu katika mwili wake. Kwa hivyo neno la Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Ni Bikira Maria ndio alipokea neno la Mungu, Yesu akafanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria, ili historia ya ukombozi iwezekanike. Sasa tuione basi hii historia ya ukombozi na Bikira Maria jinsi anavyohusika. Historia ya ukombozi ilianza pale Mungu kwa huruma yake alipoamua kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kwa hiyo ni historia yenye wahusika wakuu wawili. Historia ya ukombozi inahusisha pande mbili, Mungu na mwanadamu. Ni Mungu ndiye mwasisi wa historia ya ukombozi na mwanadamu ndiye mlengwa wa hiyo historia. Katika historia ya ukombozi, wanadamu wote wanashirikishwa kikamilifu, lakini wapo wachache ambao Mungu aliwatumia kwa namna ya pekee kuliko wengine wote. Kwa hivyo historia ya ukombozi inatuhusu sisi wote. Wote tunapewa nafasi sawa katika historia ya ukombozi, isipokuwa wapo wale ambao walihusishwa zaidi. Si kwamba walipewa nafasi kubwa zaidi ya kukombolewa, bali walihusishwa zaidi ili ukombozi uweze kupita kwenye mtiririko wa historia ya wanadamu. Kwa hivyo basi unakuta kwamba kuna Ibrahimu au Abraham, kuna Isaka, Yakobo, wana wa Israeli, akina Musa, waamuzi, manabii na Mama Maria na mitume. Hawa ni baadhi ya watu waliotumiwa na Mungu kwa namna ya pekee katika mchakato wa ukombozi. Mama Maria kumbe ndiye aliyetumiwa kwa namna ya pekee na ya ajabu zaidi kuliko hao wote, yaani kuliko Ibrahimu, kuliko Isaka, Yakobo, kuliko Musa, kuliko wale waamuzi au manabii, hata kuliko mitume. Kwa hiyo unakuta Bikira Maria yeye alitumika kwa namna ya pekee na ya ajabu zaidi kuliko hao wote. Lengo la Kanisa kutaka kumwenzi Bikira Maria ni kutaka kutumia zaidi historia hiyo ya ukombozi kusudi Bikira Maria abaki kwa kielelezo cha umisionari wa kanisa, lakini umisionari wa Mungu mwenyewe ambaye alikuja duniani kwa kupitia Bikira Maria ambaye anamzaa Yesu na anasimika. Yesu alikuja akautangaza ufalme wa Mungu na kuusimika hapa duniani. Hivi basi Mama Maria ndiye mtu pekee katika historia ya ukombozi ambaye anachaguliwa na kupata sehemu ya pekee kabisa toka mbinguni kwenyewe. Kumbuka jinsi malaika Gabrieli ambaye ni mjumbe maalum anatumwa na Mungu katika matukio maalum, alitumwa kwa Zakaria wakati sasa Yohane Mbatizaji anatakiwa kuzaliwa, matayarisho ya ukombozi, na akatumwa kwa Bikira Maria. Na tangu alipotumwa kwa Bikira Maria, huyu malaika Gabrieli, malaika mkuu, hajatumwa tena duniani, kuonyesha kwamba historia ya ukombozi imeshachukua mkondo wake sahihi na ambao Mungu alikuwa amelenga. Maana Bikira Maria tayari ameshapashwa habari na maneno ya kutoka kwa Mungu mwenyewe kwa kinywa cha huyu malaika mkuu Gabrieli. Anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Hiyo ni salamu ya kipekee kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hivi basi leo hii kanisa linapomheshimu Mama Maria kwa kumpa majina mbalimbali yanayohusu historia ya ukombozi, yote hayo majina ni sahihi. Ndio maana tunayo litania ya Bikira Maria ambayo inaeleza kwamba Maria ni mtakatifu, ni mzazi mtakatifu wa Mungu, ni mama wa mkombozi, mama wa Muumba, bikira ambaye ni mnyenyekevu na kadhalika. Hizo zote zinaonyesha kwamba ni usahihi unaotokana na historia yote ya ukombozi. Kwa hivi historia ya ukombozi inachukua nafasi katika msingi wa agano ambalo Mungu mwenyewe alilifanya kati ya Mungu na wanadamu. Na agano hilo ndio tunaliona kwamba Mungu anakubaliana na watu afanye historia ya ukombozi. Alipoanza na wana wa Israeli, Mungu alifanya agano kwa njia ya Musa. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 tunaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Musa, ukawaambia wana wa Israeli wazipokea amri zangu. Na wana wa Israeli wanamwambia Musa, sawa, sisi tutapokea hizo amri, kwa hiyo tutafanya agano na Mungu. Na Mungu anasema kama wanakubali, wakumbuke jambo la msingi, wakizitia amri zangu na kuzishika, hawa watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasema ndio, tupo tayari. Lakini agano hilo liliwahusu taifa moja tu la Israeli. Kumbe Mungu anapoanza agano jipya ambalo litakuwa la milele kwa njia ya yeye mwenyewe aliyefanyika mwanadamu, yani kwa njia ya Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, pale ndio tunaona kwamba sasa Bikira Maria anapoambiwa umechaguliwa, utamzaa mkombozi, huyu Bikira Maria anasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hivyo Bikira Maria anarudia dhana ile ile ambayo wana wa Israeli walisema, anachosema Mungu sisi tutakifanya, tutakubali kuwa tunazipokea amri kumi za Mungu. Kwa hiyo Musa akawakilisha kile ambacho watu wa Israeli wamekisema, na Mungu akawapa amri kumi, akawa amefanya nao agano na akawapeleka katika nchi ya ahadi. Kumbe Bikira Maria sasa alipokubali, alikubali kwa niaba ya watu wote duniani sasa ambao wanaingia katika agano jipya. Kwa hivyo ndio maana unaona sasa kanisa tangu awali linamtambua Bikira Maria hata kama alimtaji moja kwa moja. Kwa mfano, tukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya ya 3. Mtume Paulo anaongea juu ya agano lile la Sinai, lakini pia anaongea juu ya agano jipya. Anasema hivi, anawaambia Wakristo wa Korinto, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hivyo Mtume Paulo kwa maneno haya kwa kweli anaeleza habari za Bikira Maria, kwa sababu katika kanisa tunapoeleza habari zozote zile za Wakristo hatuwezi kumwacha Bikira Maria, kwa sababu yeye ndio aliyemleta Kristo duniani, aliyeitwa Yesu, na watu waliomfahamu Yesu Wa Nazareti, walimfahamu mama yake ni baba yake mlishi Yosefu. Polepole kutokana na mafundisho ya Yesu na miujiza, hawakumwita tena Yesu wa Nazareti, bali walimwita Yesu Kristo, kuonyesha kwamba huyu ni mwana wa Mungu ambaye amekuja kuukomboa ulimwengu. Na wanapomtaja Yesu kuwa ni Kristo, wanaangalia historia yake na wanatambua kwamba amezaliwa na Bikira Maria. Kwa hivyo kila anayemkiri Yesu kwamba ndiye Kristo, ndiye mwana wa Mungu mkombozi, tayari amemhusisha Bikira Maria katika hiyo imani yake. Kwa hivyo Bikira Maria lazima atajwe katika kanuni ya imani. Na hapa Mtume Paulo anapowaambia Wakorintho hawa kwamba makubaliano yao, imani yao imeandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, na Roho Mtakatifu ndiye mtu wa kwanza kumshukia katika Agano Jipya ni Bikira Maria. Kwa hivyo hapa tayari Bikira Maria anaongelewa, na kwamba vibao vya mawe anavyoviongea hapa kwamba agano hili limefanyika au katiba ambayo imeandikwa katika vibao vya mawe wakati ule sasa imeandikwa katika mioyo ya nyama, akiwa na maana kwamba Agano Jipya ni tofauti na Agano la Kale katika namna lilivyopokelewa. Agano la Kale lilipokelewa, Musa alipewa mawe mawili yaliyoandikwa amri za Mungu, na baadaye waliendelea kuandika pengine katika vibao. Lakini Agano Jipya, Mungu anaongea na moyo wa mwanadamu, na mtu wa kwanza kuongea naye ni Bikira Maria, kwamba wewe umejaa neema, Bwana yunawe, utamzaa mkombozi. Anafanya agano, anatayarisha agano ambayo Yesu baadaye atakuja kusema damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya wengi na kwa ajili ya wote katika Agano Jipya na la milele. Lakini damu ya Yesu inayomwagika kibinadamu ni damu ya Bikira Maria, kwa sababu Yesu amechukua mwili katika mwili wa Bikira Maria. Kwa hivyo basi agano analoliongea Yesu jipya na la milele, Bikira Maria anahusika moja kwa moja. Na ndio maana Mtume Paulo hapa anasema kwamba Mungu anaandika amri zake katika mioyo ya nyama, kwa sababu Yesu Kristo sasa hatuletei sisi agano lile la kale lililoandikwa katika mawe, anakuja kuongea na mioyo yetu. Na manabii tayari, Nabii Ezekieli, Nabii Yeremia walishaongea juu ya agano jipya na la milele. Hivi basi tangu awali kanisa linafundisha kuwa Mungu anafanya agano jipya na watu wake kwa kuongea na mioyo yao. Katika Agano la Kale, kwa hiyo ni tofauti wakati wa Musa. Kumbe Mtume Paulo anathibitisha tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ambalo sasa Bikira Maria anahusika. Kwa hiyo kanisa linahusika moja kwa moja. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia, Yeremia alishaandika kwamba sura ya 31 aya 33, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hilo ni neno la Mungu. Hapa Nabii Yeremia alichokieleza miaka mingi kabla Kristo hajazaliwa. Tunapokisoma leo tunaona Bikira Maria anahusika, kwa sababu Nabii Yeremia anaongea juu ya zile siku, anasema sheria yangu itaandikwa katika mioyo ya watu, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tunapomwangalia Bikira Maria ndicho alichosema. Alisema mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama unavyosema. Kuitwa mtumishi maana yake kwamba wewe ni mali ya yule ambaye unamuita Bwana. Ndio maana ya mtumishi. Mtumishi maana yake anamilikiwa. Kwa hivyo Bikira Maria alikubali kumilikiwa na Mungu. Ndio maana anasema hawa watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Lakini pia Nabii Ezekieli aliandika juu ya hilo agano jipya ambalo litafanyika kuanzia kwa Bikira Maria mwenyewe na linakamilishwa na Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Nabii Ezekieli sura 11 aya 19 hadi ya 20, anasema Nabii Ezekieli, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitaiondoa mioyo ya kijiwe katika mioyo yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba utabiri wa Nabii Yeremia na Ezekieli unatimia katika Yesu Kristo, mwana wa Maria. Kwa kweli Yesu Kristo ndiye alikuja kulithibitisha, kuliweka muhuri agano jipya ambalo Nabii Yeremia aliliongea na Nabii Ezekieli. Lakini Lakini huyu Yesu daima tunapomwongea Yesu tunamwongea yule ambaye ni Kristo. Tunapotaja neno Yesu tuna maana ubinadamu wake, na ubinadamu wake aliupata kwa Bikira Maria. Tunapoongea juu ya Kristo tuna maana Mungu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu katika uasili wake ambaye amefanyika mwanadamu kwa kupitia Bikira Maria. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye neno wa Mungu aliyekuja duniani na kuweka makao yake ndani ya mioyo ya watu ili wamwamini. Katika Agano la Kale lililofanyika kwa njia ya Musa, neno la Mungu liliandikwa juu ya mawe mawili na kuhifadhiwa ndani ya sanduku la agano. Katika Agano Jipya lililofanywa kwa njia ya Yesu Kristo, neno wa Mungu aliandikwa ndani ya mioyo ya watu wote waaminio na sio tena juu ya mawe. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, na kila aaminie na kumpokea anafanyika kuwa sanduku la Agano Jipya. Na mtu wa kwanza kabisa aliyepokea neno la Mungu na kuliamini na neno hilo likafanyika mwili ndani ya mwili wake ni Bikira Maria. Kwa hivyo Bikira Maria ni sanduku la Agano Jipya. Na sisi wengine wote tukisoma neno la Mungu tukalitafakari, tukaliweka mioyoni mwetu, tukawa tunaliishi, tunafanyika kuwa sanduku la Agano Jipya. Sasa tukisoma kwa mfano Injili ya Yohane, sehemu fulani ya mwanzoni kabisa tunapata maneno yanayothibitisha umwilisho wa Yesu Kristo kwa njia ya Bikira Maria, hata kama Bikira Maria hatajwi moja kwa moja. Tunasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo Bikira Maria ndiye wa kwanza kuwa sanduku la Agano Jipya nyakati za zote hizi za Agano la Jipya. Kumbe nyakati za utabiri wa manabii zilipotimia, Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwa Bikira Maria ili kumpasha habari ya kuteuliwa kwake kuwa ni mama wa mkombozi. Bikira Maria aliamini, akaukubali uteuzi huo mtakatifu na akampokea neno wa Mungu katika moyo wake, na huyo neno akafanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria, na sisi tukampata mkombozi. Ndio maana maneno yale, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivi Yesu amekaa kwetu, huyu Kristo, kwa njia kwanza kabisa ya Bikira Maria. Kwa hivyo basi Bikira Maria ana nafasi ya pekee kabisa kabisa katika historia ya ukombozi. Haiwezekani tuongee juu ya ukombozi, juu ya umisionari bila Bikira Maria. Ndio maana mwezi huu ni mwezi wa Bikira Maria, lakini pia ni mwezi wa umisionari. Katika maana hiyo basi Bikira Maria ni misionari ambaye tukumbuke kwamba Bikira Maria alipokuwa na mimba ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maanake ni neno wa Mungu aliyofanyika mwili ili akae pamoja nasi. Neno hilo ndani ya tumbo la Bikira Maria linamfanya Bikira Maria awe sanduku la Agano Jipya, kwa kuwa alisadiki na akajazwa neema toka kwa Mungu. Elizabeth, yani mamake wa Yohane Mbatizaji, ndiye aliyethibitisha kuwa Bikira Maria ni sanduku la Agano Jipya. Na tukio hilo la Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeth ni tukio la kimisionari, kwamba Mungu umisionari wake unaanzia katika kumleta mkombozi, yani mwanaye, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu duniani kupitia Bikira Maria. Bikira Maria anapomchukua Yesu tumboni mwake, neno wa Mungu, na yeye anakuwa misionari kwa kwenda kwa Elizabeth akiwa mjamzito, yani akiwa na neno aliyefanyika mwili ndani ya mwili wake. Kwa hivi hapo anakuwa misionari. Na ndio maana sasa Bikira Maria alipomsaribia Elizabeth, tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 39 hadi 5 na kuendelea. Elizabeth aliposikia sauti ya Bikira Maria, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Na huyo kitoto ni Yohane Mbatizaji, kwamba nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Alifurahi kwamba hatimaye historia imechukua nafasi yake kwa kumpokea Mungu. Kwa hiyo Mungu ameingia ndani ya historia. Ndio maana sasa Elizabeth akijazwa Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe anaongea kwa kinywa cha Elizabeth. Elizabeth anafanyika nabii, akaongea maneno yanayothibitisha kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Alisema Elizabeth, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Neno hilo la Mungu katika kinywa cha Elizabeth ndilo linalomtaja rasmi Bikira Maria kuwa ni mama wa Mungu, kwa sababu Elizabeth akijazwa na Roho Mtakatifu, neno linasema, akasema kwamba wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Hivi basi Bikira Maria ni mama wa Mungu, sio kwa sababu kanisa linataka kumtangaza hivyo, ila kwa sababu Mungu mwenyewe kwa kinywa cha Elizabeth alitangaza kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu kwa maneno haya kwamba umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijie mimi? Hapa Elizabeth anaposema Bwana wangu ana maana ya Mungu, kwa sababu Wayahudi walitii kabisa amri ya Mungu inayosema usitaje bure jina la Mungu wako. Kwa hivyo wanaposema Bwana wana maana ya Mungu. Elizabeth hapa alikuwa anaposema Bwana wangu alikuwa na maana ya Mungu, kwamba mama wa Bwana wangu maana yake mama wa Mungu wangu. Kwa hivyo basi mwezi huu wa Bikira Maria, mwezi wa 10, tunamwenzi huyu mama kwamba ni mama wa Mungu na ni misionari wa kwanza. Ndio maana mwezi huu unaitwa wa Rozari Takatifu, mwezi wa Bikira Maria, kwa hiyo mwezi wa kimisionari. Tumsifu Yesu Kristo.